Tunawasha. Tunawasha Baraza Media TV.
Étudiants bengi ba kwetu, hiyo ni sijui kama nao umeshafanya ile observation.
Ndiyo, ndiyo.
Bengi kwetu akishamaliza tu anapata licence ama grade ama ni docteur, anapenda akitoka kule kwa masomo direct afikie mu bureau.
Problème ya mkubwa nitakukata ni kwamba mie nitalaumu watu wa Bulaya. Wewe ulishalipia mtu pesa, amemaliza masomo. Tena ule ule mwenye umepatia pesa amemaliza masomo, anaikalia tena telefoni, bwana kubwa, grand mie niko na problème, grand mie niko tena. Wewe unaendelea kuwa unamtumia pesa na unajua kwamba alishamaliza masomo.
Masomo.
Il faut créer quelque chose ili akuwa anajilipia ile ma dépense yake yeye mwenyewe. Wewe unaendelea tena kuwa unamsoutenir. Anakuwa toujours anajidépendre kwako na hata toka mdépendance yako. Juu ya nini ulikubali kuwa unampatia patia? Ukishatuma mtu kwa masomo, anaenda maliza masomo yake, la umefanya kazi kubwa. Kama ukimsaidia ni kumsaidia koma jinsi anaweza anza entreprise yake ama koma jinsi anaweza créer quelque chose yenye itampatia emploi.
Wewe unamaanisha kwamba watu wa Ulaya pia wanachangia kufanya wale ndugu zetu especially wa baétudiants wa kule kwetu baendelee kuwa benye kuwa na mdeko. Eh?
Hiyo ndio yenye niko nasema. Unaona bundugu, sie Afrika tunakuwa na problème ya kusema kwamba ni ndugu yangu, nikikosa kumwambia kweli nikimwambia kweli itamkwaza ama itamuumiza ama ile bundugu unakuwa unaona itaisha. Mais kumtoa mtu mu problème yenye mu situation yenye iko, il faut wakati zingine unafanya décision zenye ziko ngumu. Il faut na décider kitu yenye haitakuwa vraiment compréhensible masikio ya watu wengine, ili yeye ule mwenye unafanyia vile ajirendre yako mplace ingine yenye itakuwa meilleur maisha yake ya kesho.
Vraiment. Do, tunaomba nyinyi ambao mnaishi Ulaya sasa, ukishasaidia mtu anamaliza masomo, anamaliza, anapata diplôme, anapata grade na licence, acha tena kumsupport, anakuwa déjà autonome, aende atafute kazi, ikuwe ya kukoropa, ikuwe ya kukua security, ni makazi tuko tunafanya pia huku. Unapata waétudiants huku hawachaguli kazi.
Mie nilikuwa naenda fanya entretien ménager quelque part. Naenda fyagia ku université ya Longueuil, ya Université de Sherbrooke à Longueuil. Nilikuwa naenda fyagia pale.
Na huko unasoma?
Na nilikuwa nasoma. Na mwile wakati nilikuwa nasoma college Danson. Naenda natoka tena nilikuwa naenda kesha. Naenda pale mida ya ma 22h, napiga usiku yote pale. Natoka pale mida ya ma 8h, nafikia ku masomo, nasoma, natoka ku masomo, nakuya kunyumba nakuya lala. Ile ndio ilikuwa maisha yangu yenye nilifanya au moins 2 3 ans hivi.
Vraiment.
Na nilifanya kweli.
Baétudiants ya kwa Afrique na benye mtaangalia video na wengine wote kwenye muko, please, ukishamaliza masomo acha kudépendre ndugu yako iko, oh, maisha iko magumu kwetu kwa Afrika hakuna makazi. No, anzisha kazi. Kuna vijana wengine wako kule wenye hawana mandugu zao kwa Ulaya, wanaishi vizuri, wanaendesha mapikipiki, wengine wanafanya kazi yote na inajiprésenter, lakini wewe juu uko na ndugu yako kwa Ulaya, no, hawezi. Ulimaliza, ulipata license, una uko na grade, hawezi fanya kazi yoyote. Hapana, fanya kazi yoyote itakusaidia kesho kujipanga na kuwa na experience ya kazi na kuwa na experience pia ya ile bureau ambayo utapata. Juu ukianza kuwa kama vile security, unaenda kuwa secrétaire, utajipata unakuwa chef wa ile entreprise na maisha inaendelea. Na kama mnavyoona hizi vitu ziko hapa, pia ni mmoja wa watu ambao wanafanya hizi vitu. Ni kikundi cha vijana wa Afrika wanaozungumza Kiswahili hapa Canada ambao tumeanzisha huu mradi wa kutengeneza hizi vitu. Ukimwona ndugu Joseph yuko na hizi vitu ama mimi ama kijana mwingine, usishangae useme hizi vinatoka wapi. Ni sisi tunatengeneza hizi vitu hapa. Hii tumeitengeneza kwa nini? Kwa bendera ya Canada na iko na kidogo yake. Kama unavyoona ndugu Joseph anakuonyesha hapo. Pia iko na ndogo ya mkononi. Iko na hii shanga ya mkononi unavaa kwa mkono. Jaribu kwanza kutest uone kama itafiti vizuri. Acha na mimi nijaribu kutest. Yes, kama unavyoona hii ni flag ya Quebec. Hii ni flag ya Canada ndio hii. Na hii ni flag, Bwana Joseph onyeshe pia hiyo. Hii ni bendera ya Quebec ambayo tumejaribu kutengeneza na ndogo yake ile na ndogo yake hii kwa mkono. Tuko nayo ya kuweka hapa kwa mkono. So ukitaka kupata hizi bag tupitie tu ama upigie ndugu Joseph, nipigie mimi, ama upite ndani ya studio za Baraza Media TV.
Utapata hizi vikapu ziko hapa za wamama, na hii ni nzuri sana kwa vijana, hususan bajene ya 17 ans, 18 ans ni ya mzuri. Unashika hii, unashika hata hii kwa mkono, ni nzuri sana. Donc hii na hii inaendana na hii yake ya mkononi hii, na zinapata donc hizi tatu, hii na hii na hii utazipata kwa dola 120, donc sa $20 unapata hizo article tatu. So basi na sisi tumekopi akili za ndugu zetu wazungu. Kama mmesikia bwana Joseph akiongea, lazima tucreate na sisi kitu fulani kama vile wa etudiant. Ndio tumeanzisha kutengeneza hizi vikapu hapa na utusupport. Ukikuwa na dola mia mia sa $20 utapata hizi article tatu, hii saki kubwa na hii ndogo na hii ya mkononi. So ama ukipenda kusapoti hii kazi ya vijana ambao tunayofanya, tunakuomba tuunge mkono, ututumie hata dola 500 utafurahi sana.
Yeah.
Tupate material mingi ya kutosha, tutatengeneza hemo vingine vikapu vingi. Watazamaji wa Baraza Media TV, tuko ndani ya studio za Baraza Media TV mara tena, na tumempokea mgeni mwingine atatuambia majina yake na kisha tunaendelea na habari zetu ambazo tutazungumzia kwa jioni ya leo. Basi karibu ndugu.
Asante sana.
Majina unaitwa?
Ya, mimi majina naitwa Joseph Kapita. Ndio majina yangu.
Ndugu anaitwa Joseph Kapita. Majina ya Kapita sio majina ya kigeni kwa watu waliotoka nyumbani Afrika na Congo. Wakapita ni watu walikuwa wajulikana wa chef, wafalme.
Wafalme, wa chef.
Ndio na wewe ni mfalme.
Mwami. Ah, no, mimi sio mwami.
Okay.
Mio kind of.
Basi tutaenda kuzungumza na ndugu Joseph changamoto ambayo wanafunzi wa vyuo ama wa university wako wanapitia, kwa sababu naye ni mwanachuo, ni mwana university wa McGill. McGill ni university kubwa inapatikana hapa Montreal. Na si rahisi kutoboa na kwenda kwa ile university. Nini amefanya ama amepitia nini ajipate huko kwa ile university ya McGill? Ni university kubwa sana hapa kwa mji wa Quebec na Canada pia kwa ujumla, kwa sababu sio rahisi kwa wanafunzi wengi, especially wana vyuo ambao wametoka Afrika kuja na kutoboa kuendelea kwenye ile chuo ya McGill University. Challenge gani umepitia kama mwanafunzi ama mwanachuo na leo nimejipata huko kwa university ya McGill?
En fait ni kwamba challenge ni nyingi, challenge ni nyingi, labda tu nijaribu kuelezea kuhusiana na côté ya intégration na koma kujikuta pale kama jinsi umeuliza. Nilitoka kunyumba kama jinsi watu wengine wote wanaletwa. Mimi ni mkimbizi wa kawaida, nililetwa na IOM. Nikafika hapa na nilipofika, mimi ni mkimbizi kabisa wa kawaida mwenye nilikuwa naishi kukambi ya Kenya.
Wewe ni refugee. Ndio umetokea Kenya.
Ya, nimetokea Kenya bien sûr. Nikajipata niko hapa na nilipojipata niko hapa bo, kama côté ya intégration nilienda kwa Emploi Quebec kama jinsi kila mtu anaendaga Emploi Quebec, nikakutana na wale ba agent ya Emploi Quebec. Bo heureusement agent wangu alikuwa ni mwanamke, akaniambia bwana, mie naona makaratasi zako, nilikuwa na attestation de service rendu na madocuments zingine za masomo. Akaniambia bo, nitakupeleka uende fanye évaluation comparative. Bo pale ndo kwenye kulianzia processus yangu. Bo pamoja na ile changamoto ilikuwa kwamba procédure zilikuwa za mrefu, kulikuwa ma processus za mrefu à suivre. Vile vyote nilikuwa nalazimika nivifuatilie polepole na nikuwe na ile uvumilivu ndani na baada ya hapo ikakuwa nafasi nzuri yenye waliniambia, nikaenda fanya maexamen, nikaenda ku collège Marie Victorin kule Montréal Nord, nikafanya maexamen kule, nikaonana na agente mwingine kule, naye akanifanyia ma séance d'information kunionyesha comment situation ya études za hapa ziko.
Pata agent.
Alors kule ku Marie Victorin be nikaanza fanya séance d'information. Baada ya séance d'information bakanipea ma examen, nilifanya ma examen vraiment za mingi, oui, za mingi, parce que mie sikukuwa najua.
Na hizo maexamen ulikuwa unaweza ama ulikuwa unashindwa?
Bo nilikuwa naweza nikasema finalement nilikuwa naweza, ndio maana nilikuwa nilipata admission.
Zingine unashindwa.
Bo siwezi sema nilishindwa juu sikuonyeshwa ya kushindwa.
Okay.
Waliniclasser directement, wakanituma ku Kule kule ku collège Marie Victorin. Nikaanza kusoma kule. En même temps wakanipea cours zingine mbili za francisation hapa ku André Laurendeau. Nikakuwa nafanya, niko André Laurendeau na compléter cours za français, mais niko Marie Victorin na naendelea na programme yangu.
Ndio unafanya shule mbili mara à la fois.
We, nilikuwa nafanya shule mbili à la fois.
Wow.
Na hiyo haikutokelezea mara moja tu, ilinitokelezea au moins deux trois fois mu parcours yangu ya masomo. Ouais, bilikuwa difficile parce que ile kujiadapter kwanza mu système ya éducation ya hapa sio kama ya kwetu. Ouais, ile tu sana.
Nyumbani Afrika, Kenya ambako umetokea, ulikuwa unasoma university. Ulikuwa umebakisha mwaka mmoja, mwaka mmoja umalize shahada ya masters.
Mwaka mmoja. We, nimalize masters ya.
Na ulipofika hapa wakakurudisha, wakakwambia no, avec masomo yako umekuja nayo, hautaenda direct kwa university ucomplete mwaka mmoja, utarudi ufanye francisation, urudi ufanye college kama vile mwanafunzi. Haukusikia inakuvunja moyo na kuona kama uache, ufanye tu hata ma training course na uendelee na maisha?
Ile ni changamoto yenye wengi wanapitia, sio mimi tu. Ni kwamba watu wengi wanapotoka kule kunyumba, wakikuja hapa, wakifata hii maprocessus ni za mrefu. Kama mimi na mimi pia vitanichosha. Vitanichosha kwa sababu kama nilitoka kule kule nilikuwa nasoma, nikatoka kule nikakuya huku. Nilipofika hapa kuona jinsi viko vya mrefu, nikaona eske nitaweza. Na kuona jinsi vinakuwa ya mrefu sana, nikaanza sema be, acha ni lâche, acha niache tu nikae. Lakini nilijipa ile moyo kusema masomo ndo kila kitu. Nikaendelea tu kujipa moyo na nikafuatilia tu.
Evaluation ya madocuments zako za shule za Afrika, je, ilifanywa kwako tu ama ni kwa wanafunzi wote wenye wa immigrant wenye wanafikaga hapa Canada? Watu wajue, watu wajue.
Evaluation comparative ni kwamba inafanywa presque kwa kila mtu yeyote mwenye anapenda kuingia mu system za masomo hapa, mwenye hakusomea hapa Quebec ama mwenye hakusomea hapa Canada.
Okay. Hata mwenye ametoka Mexique, Chine, Angleterre, Portugal anafanywaga ile equivalence.
Mtu yeyote. Mtu yeyote mwenye ametoka popote pale kwenye ametokelezea, tofauti na mwenye amesomea hapa Canada, mwenye amezaliwa hapa ama kusomea hapa, anapaswa aende mwe processus ya ma evaluation comparative.
Mwenye amezaliwa hapa.
Hata huku kuma secondaire, ukikuwa disons mtu anafanya troisième secondaire, kwetu aliacha anamaliza ile, alikuwa na diplôme ya école secondaire, akakuya hapa akadécider no, acha niende tu nifanye deux adultes. Ule mtu akifika quelque part anafanya troisième secondaire, ako na droit, anaweza akalomba ile évaluation comparative na banampatia ile évaluation comparative, inamclasser, inampatia ni diplôme ya niveau secondaire 5 yenye itamwendeleza kufanya mavitu yake ingine.
Wanafunzi wengi ama wanavyuo wengi ambao wametoka Afrika, nchi tofauti, Congo, Kenya, Burundi, Rwanda, Senegal, Ivory Coast, wengi wanapofika hapa wanajipata bon, anamrudisha, labda alikuwa anabakisha mwaka mmoja kama vile wewe ama miaka miwili, bakishamrudisha anambia no, equivalence yako tumeona haistahili, ushuke urudi ufanye college ama urudi ufanye sekondari. Wengi wanafanywa vile, si wewe peke yako, watu wengi wengi wanafanywa vile. Sisi wote tumeipitia. Sa, wengine wanakata tamaa na kusema ya kwamba hawatasoma, wamewashusha, walikuwa karibu wamalize university kule nchini, kule Afrika, kwa nchi zao.
Nchi zao.
Wakifika hapa wanawashusha kabisa, wanasema no, kulingana na equivalence yao ama maexamu wamepewa wakafeili, wanashindwa kuendelea na masomo. Ni wewe kama mtu ambaye umevumilia, umestruggle na leo umejipata huko McGill University, nini unaweza ukaambia kama vile ushauri kwa community na kwa kijana ambaye atakayeangalia video, na si kijana tu, watu wote watakaoangalia video?
Mie tu napenda niseme kwamba problème ya communauté yetu, watu hawapendi masomo.
Community gani? Ya Waswahili, Wakongomani, wa Afrika.
Communauté, mie ni Mkongomani. Mie nasema tu kwanza kwa sio Wakongomani, watu wetu wengi hawapendi masomo. Na watu wanaona kwamba ni heri apate pesa, ni heri apate kazi yenye itampatia pesa kuliko kuchukua muda wake wote aupoteze kwa masomo. Na ile ni problème ya mkubwa inasababisha sie hatuko vraiment sawa na communauté zingine. Ya, na mwile ile context ni kwamba kuvumilia ni nzuri, kwa sababu hizi nchi za wazungu kukaa bila kusoma utakuwa tu mtu wa manufacture siku zako zote, na mwisho utajipata hakuna hatua yenye itakutoa kwenda mbele na kufanana na wale wengine.
Zote.
Kwa hiyo ni vyema zaidi kuvumilia.
Ni vyema zaidi kuvumilia. Na kuko mbegu ambayo iko mbegu mbaya yenye sisi tuko tunakuwa nayo ya kusema kwamba wengi wanasoma lakini hakuna makazi. Oh, hapa racisme iko mingi, hata usome hautapata kazi. Sasa inakuwa ni lugha za kupenda kuvunjana tu moyo.
Kuvunja moyo huyo.
Lugha za kupenda tu kuvunjana moyo, na unapata inasababisha mtu asiweze kuendelea, asiweze kufikia ile yenye yeye anapenda kuifikia ndani. Inasumbua hivyo, lakini kitu ambacho kiko muhimu sana ni kwamba kukaa tu masomo, vumilia, soma, kama ni 3 ans yako, kama ni 4, kama ni 5, 6, 7, ça dépend. Kaa tu masomo. Unapomaliza kusoma utakuwa na ile ukweli wa wewe kupata kazi nzuri na kuweza kuendelea vizuri kimaisha.
Umesema communauté yetu wengi hawapendi kusoma. Ni wenye wametoka Afrika wanafika huku wakipata ile challenge ya kuwashusha, ama na watoto pia ambao wamezaliwa hapa. Ulizungumza communauté en général kwa ujumla.
Ndio, General, we.
Yeah.
Kwanza mimi nasema sana kwa wale watoto wenye wamezaliwa hapa. Watoto wenye wamezaliwa hapa walio wengi hawasomi. Wengi kabisa.
Umegundua hiyo ama ni
Nimegundua hilo kwa sababu nitasema kwanza kwa unajua nimesoma, nimefréquenter karibia collège tatu zenye nilifréquenter tatu, na pia nikaweza kufréquenter na école des adultes ya anglophone hii ya PAC. Alors hizi établissement ine zilinipa ile nafasi ya kuweza kugundua kwamba watoto wetu wengi hawasomi. Na especially wale wenye wamezaliwa hapa. Ukienda hapa kwa college unaona ile mwaka ya kwanza, mwaka ya pili utawapata wako wengi. Lakini ukiingia mwaka ya tatu ya kumaliza, ukipata wengi umoja, wawili wanaishi. Na kule université kule comme ça naenda mwaka wangu ya pili. Nikifika mwezi wa 9 naingia mwaka wangu ya tatu wa kumaliza. Si hawaiona kijana wetu wa Kikongomani pale. Ni programu yangu, ni université kubwa, siwezi jua programu zingine.
Yeah, McGill University nimefika pale mara mingi.
Siwezi jua programu zingine, lakini programu yangu mie sioni mwingine.
University kubwa.
Sasa nikikuya huku ku communauté, tuko wengi, vijana wako wengi, wa garçon wa fille wako wengi. Mais wale wenye wamezaliwa hapa peut-être ndio wangekuwa na accès ya unapata mtoto mwenye ako na 20 ans, 22 ans, peut-être ndio tungekuwa tunaona wako wengi pale. Lakini hakuna.
We ni mtu mwenyewe uko mu communauté sana na kuonaga kuma événement, mafêtes, maharusi, mabilio, maorganisation communautaire unakuaga. Pourquoi siku moja, kwa nini siku moja usi organiser kama vile seminar na uitishe labda wale vijana ambao wamezaliwa hapa? Kwa sababu nakuonaga uko na vijana wengi na wale ambao wametoka pia Afrika, waonyesha kama ile ni changamoto kubwa, na labda kwa miaka 10, 15 iko mbele huko, kama vijana wetu hawaendi shule na hawasomi ni matatizo. Kwa nini usiorganize siku moja seminar na uzungumzie hiyo unataka unazungumzia hapo?
Ya hizo séance d'information zitakuwa na tutazifanya kwa wakati. Najua kila kitu inaomba muda wake na ilikuwa tu salima tunatafuta wakati ya mzuri, ikipatikana tutakuwa tunaongea kama vile vijana, labda inaweza ikasaidia.
Oui.
Lakini mwiyo hiyo tu challenge kubwa ni kwamba unaona wanasemaga education ya mzuri ya mtoto inaanza kwabo kwa nyumba. Wewe hautakuja kuambia mtoto kitu ambayo aambiwi na baba yake na mama yake kwanza kunyumba. Kuko problème kubwa yenye iko mkote intégration yenye bapara bako nayo, unapata para kuliko kuwa na mtoto au anaambia mtoto wake, anaacha watoto muchambre. Mtoto anakuya kwa masomo, anakula chakula, kumaliza chakula ni kuingia mchambre, anaanza fanya vitu vyake mule. Para anashindwa, voilà, mzazi anashindwa kujua hata mtoto yuko anafanya nini kule kushamba.
Mzazi hamfuatilii.
Pengine wanaikalia kuangalia mapicha za pornography kwa mashamba.
Na miziki anapoteza hata masaa ya kusoma.
Na wazazi na miziki yenye haina sens. Oui, na mzazi hataki kujua, iko tu vitu yake ingine, mtoto anaendelea kuharibika vile na inaleta shida.
Mzazi ambaye uko naangalia hii video, tafadhali veiller juu ya mtoto wako anapoingia chumbani, jua iko nafanya nini. Wengine wanaingia kule chumbani anakuambia niko nasoma na hasomi. Ametia ma headphone masikio, unawaza iko anakuambia niko nafuata course online, kumbe iko natia ma muziki mle mwa ile ma headphone, na hiyo ina affect kwa masomo yake. Sasa wale vijana wanapokuwa kwa college na hususan wale wamezaliwa hapa, mwaka wa kwanza, wa pili, ikifika mwaka wa pili anakatisha masomo, anafanya nini? Anafanya training course, wanafanya nini wengi?
Ba mingi bako banaenda mwi ma formation professionnelle hizi ma formation za 3 mois, 4 mois, 6 mois, 8 mois ama ina année. Anapenda tu aende mu formation niko fupi juu awai Kujiintégrer directement mu marché du travail.
Na iko na miaka bado ya kumruhusu kwenda
Na angali na miaka, oui. Na angali na miaka yenye inaweza akaenda ku université, anafanya hata ingine 6 ans, 7 ans ku université na anamaliza masomo na anakuya anakuwa msaada kwa communauté na anakuwa msaada pia kwa yeye mwenyewe.
Sa ushauri gani unatoa kwa hao vijana ambao hawapendi kusoma, hata wale wametoka nyumbani na wale ambao wamezaliwa pia hapa, ushauri gani kwako unaweza?
Bon, garçon, fille, kitu ya muhimu maisha ni kujua avenir yako, na avenir ya mtu ya kwanza inatoka sio wenye tuko Bakristo, natoka kwa Mungu, na Mungu hatashuka kutoka mbinguni akuya kuarranger avenir yako, ni wewe mwenyewe jipeleke kwa masomo. Basome, bako na volonté ya kusoma, bapende masomo, masomo ndo kazi. Na kwanza nafanya si kwa nafanya souvent macalcul moya, sijui kama utaniautoriser niifanye.
Ya, fanya.
Nafanya calcul moya ya kuambia mtu unapokea $14 de l'heure, wewe unafanya inani mwile $14 de l'heure ni unafaa unapokea mwaka moya. Tukifanya calcul ya haraka haraka tutafika mu 30 32,000 yenye unapata mu mwaka moya. Mimi ile mwaka yote sitaenda sitafanya kazi, niko tu kwa masomo. Après hapo naingia mwaka wangu ya pili na wewe unapata ingine 32,000. Ile mwaka yangu ya tatu unapata ingine 32,000.
Lakini anapata ile 32,000 naisha kuma dépense aussi.
Inaisha tu kuma dépense, unanunua mahamburger, unafanya hivi, unafanya hivi, nguo, voilà.
Nguo online.
Hiyo ni calcul yenye mimi nakuwa nafanya normalement. Unapata kiana yeye anatumika anapata $14 de l'heure kabisa nisema mbele, na anatumika inani anafika mu 32,000, 30, tuseme 30 à 32,000, na ule mwenye alienda kwa masomo angali tu kwa masomo. Pia après pale mwaka ya pili inafuatia anapata ingine 32,000 ule wa kutumika kwa masomo, iko tu kwa masomo. Pia après pale ile troisième année ya masomo, huyu naye wa kazi anapata ingine 32,000. Akichanga ile 32,000 yake yote sinafika presque 90,000 quelque chose.
Oui.
Ule wa kumasomo angali tu kumasomo.
Lakini si wengine sasa hata wanapata ile makuta vile waifanyii kazi, inaisha kununua manguo
Wewe tunajuana sisi vijana, tunajuana sisi vijana kukipata pesa mama chilling kila wakati, il faut kuwe chic, il faut kuwe hivi, il faut vile, bon, ma vin rouge, vin blanc, tout ça là.
kufanya. Yeah.
Tunajuana vile kisi tunafanya.
Especially pombe, wa vijana wanamaliza pesa sana kwa pombe, surtout vijana wa communauté yetu.
C'est sûr. Oui, bamingi hawafanyi kitu ni ile kukunywa tu pombe, manguo we.
Pombe, manguo.
Sasa unapata anaingia mule calcul ile 90,000 yake, mwile tuwaza. Ule wa kumasomo iko tu kumasomo. Hakimaliza ile masomo, hata kuwa na kazi yenye iko mwe ya $24 de l'heure. Akiingia mwile 24 à $25 à $32 de l'heure, anaweza kafika hata $45 de l'heure. Sasa yeye akipata ile $45 de l'heure, ufanye calcul ya inane, anaingia mwile 90.
Mwaka mmoja aisha kudoubler na iko déjà na shahada yake, iko déjà na masomo yake, iko na mshahara ya bien, mwaka mmoja anakusurpasser.
Voilà. Ako na masomo mwaka moya anapita ile pesa ya ule mtu mwenye alifanya miaka 3 iko natumika. Sasa ukifanya ile calcul utakuwa sawa vile mtu mwenye unakatala kutoa desa kwenye utapata 2000. Sasa ina maana unaona ni calcul moya ya ubumbafu yenye watu wanaikala ndani juu ya kushindwa tu kupatienter ku quelque temps ili upate vitu ya mzuri yenye vinakuya mbele. Unakaa tu pale unazubaika, unaenda unapata kidogo kwenye ungepata ya mingi, unakataa ya mingi juu endelee na ile ya kidogo.
Lakini bengine wanasema masomo ya hapa ni iko ngufu, haiko kama masomo ya kule kwetu, sijui ya kusoma viko vingi, masaa za mingi, bya hivyo.
Ah, unaona
Je, kuna ile ugumu?
toma masomo yote inakuwa nguvu. Hakuna sehemu yenye masomo inakuwa iko like for granted, ati ikuwe tu easy hivi. Hakuna masomo yenye iko rahisi rahisi. Kila masomo inakuwa compliqué. Mais hapa oui tunaona viko nguvu kwa sababu hatuna ile volonté kwanza ya kukaa mu masomo. Cha pili, tuseme ule mtoto mwenye yeye hakusomea kule Afrika, hajui programu za masomo za Afrika. Anaweza sema yeye masomo ya hapa iko nguvu na yeye hajui masomo ingine, hii ndio masomo yake. Unapata ni ile tu kushindwa, ni ile tu tabia ya kushindwa na kusoma.
Lakini sasa kwa mwenye ametoka, kwa mwanafunzi ametoka Afrika, hawezi anapanga nyumba ya ye mwenyewe, sa ataweza aje kulipa nyumba, aweze pia kusoma, ndio akuwe na masaa ya kutumika, masaa ya kusoma.
Ndio, ndio. Ndio.
Aoni kama kuna ugumu pale na inasababisha hata wengine kutokushindwa kuendelea na masomo.
Oui, kuile côté kumasomo kuna kuwaga kuko bo, tuseme kwa tukubaliane kwanza, mwanafunzi mwenye anatoka Afrika kwetu si hatukuzoea ile unatumika na unasoma, kama ni kutumika unatumika, kama ni kusoma unasoma.
Nasoma ye.
Lakini hapa inakuwaka iko umwe uko unatumika, kama unaweza tumika 12 heures, unaweza tumika 12 heures par semaine au unaweza tumika 20 heures par semaine, ça dépend.
Unafanya ile yenye unaweza weza ili ukuwe na gagner quelque chose. En plus, Oui, c'est ça.
Gouvernement inasaidia.
Gouvernement iko na masoutien yenye inapea wanafunzi. Mie niko na soutien zenye gouvernement ilikuwa inanisoutenir. Balinisoutenir, wakanisoutenir. Unaweza ukapewa kama unakataa pesa za prêt bourse. Unaweza ukapewa pesa kuko madon budogo budogo mwenye gouvernement inakupatia ili bakusoutenir usiweze kushindwa na masomo. Ile iko kabisa.
Bon, tunashauri vijana wetu musome, vijana tusome ili tukuwe na maisha mazuri kesho. Hakuna hii ma training course ama kwenda mkazi direct upate dola 14 kama ndugu Joseph alivyozungumza, na hawezi compare na mtu ambaye ametoka chuo anapata dola 24 na kupandisha hadi dola 44 kwa saa. So mwaka mmoja ule mtu unakusurpasser mtu ambaye umefanya miaka 3 huko mumakazi, na utakuwa deja uko na avantage ya diplome yako universitaire ama diplome collegial, na unakuwa na kazi mzuri maisha yako yote. Basi utofauti gani wenye wewe uliona wanavyuo wa Afrika ama wa etudiant wa Afrika na wa etudiant wa hapa ku Canada ama hapa ku Ulaya?
Mbao, facteur ya kwanza ni muda. Kwetu tuko na muda ya kidogo ya masomo. Na pia mwisho concept ni kwamba mwile muda ya kidogo tuko na teoria mingi, hatuna pratique ya mingi.
Hiyo ni kwanza.
Ni kitu ya kwanza. Ambapo ni kwamba masomo yetu inaamini sana masomo kuliko kuamini watu. Alors ile kuamini sana masomo kuliko kuamini watu inasababisha masomo inakaa sana iko théorique kuliko kukua vraiment na ile sens ya pratique.
Muda uliongea muda kivipi?
We. Bo, nasema muda kwa sababu kwetu mwanafunzi anaweza akaenda kwa masomo 12 heures, tuseme 8 heures yenye sisi tunazoea.
Etudiant
Etudiant anaenda kwa masomo 12 heures, inafika 18 heures asharudi.
18 heures anarudi. Donc etudiant anasoma saa 4 ama saa 3.
Anasoma saa 4 ama saa 3 ama saa 2. Anajirudilia yake kunyumba, hana problème. Na ile ndio inafavoriser pia corruption inakuwa ma programme za masomo juu ile encadrement iko vraiment ya mzuri. Na pia kisi nilisema théorie, mwile 12 ile 3 heures yenye alienda ni vitabu tu. Mwalimu ile saa yenye alipandishaka mkono hivi kule ku tableau ni hivi popo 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 popo, anamaliza masyllabus zinakuya, syllabus moja $300, wanaenda nunua, wananunua, wananunua, inaisha. Wanakuya kunyumba, anasoma ile syllabus, anaenda fanya, anaenda ipeleka kule ku sijui kutakuwa travaux, anapewa travaux, anaifanya ma travaux anazifanya, yake inaisha. Mais hapa unaweza ukasoma 30 minutes, lakini uko na 3 jours 4 jours ya wewe kukua huko mu terrain unafanya pratique na unaelewa nini yenye uko nafanya.
Mterrain unafanya pratique.
Oui. Ili programme ya masomo, programme académique zinakuwa zinatembea na vile jinsi watu wanaishi. Oui. Sio watu kutembea na vile jinsi masomo inaishi.
Hiyo unasema facteur muda ni kweli, naweza kuwa d'accord na mawazo yako paske Uvira niliona pale hata Bukavu na ma university zingine za kule na ma institut supérieur, mwanafunzi anatoka anaenda ku ISTM, ku ISDR, ku IEA, anaenda 12 heures au 13 heures même 18 heures anarudia.
Ndio.
So temps ya mingi ni théorie mais pratique hakuna. Vraiment ile ni challenge moja. Bon, à part muda umesema nini ingine?
Ya à part muda nimesema pratique na théorie, ya ni vitu viwili yenye iko tofauti.
Hakuna pratique. Wewe.
Unapata mtu anafanya génie civil. Mais mu génie civil anajibaser surtout tu mkuchora ile makaratasi, kufanya ile madessin. Mais zile dessin hazihitaji zikuwe dessin, zinahitaji yeye aende mu pratique, aende pratiquer comment kurendre zile dessin zikuwe kitu fulani yenye mtu anaweza akatembeza gari ku ile barabara. Je pense hiyo ndio inakuwa iko un peu na sens ndio kisi.
Na wakati ulitoka Afrika hususan Kenya kuko wanasoma vizuri, ma university za kule wanasoma vizuri.
Ndio.
Je, kuna vitu uliona kule mlikuwa mnasoma ambavyo haviko tena mu programu ya vyenye mnasoma hapa?
Ouais, bon mie pale pale Kenya nilikuwa nafanya programme moja ya nini ya Haifa. Haifa ilikuwa ni branch université niko na Israel na watu programme ya Israel ambapo kulikuwa wazungu wengi wenye walikuwa wanakuja kutoa encadrer pale, na pia kuko vitu masomo inakuwa ina changer. Hata hapa hivi jinsi niko hapa nikijibia tu directement ni kwamba hapa ukisoma hii mwaka yenye tumeacha 2020, ule ule mwenye alianza mwaka hii ya 2020 Aseme no, acha nirudilie tena ile programme yangu yenye nilifanya ile mwaka moya mu 2021. Byenye ulipata mule mwile 2020 havitakuwa hivi hivi vyote upate ati vyote viko vile tu vimoya. Lazima mabadiliko kunakuwa ndani. Na ndio jinsi iko kule Kenya. Wakati nilitoka Kenya kukuya hapa, vitu viko tofauti. Mambo iko tofauti, système académique sio moya, vitu sio vimoya tu. Ni kuanza ni kama unaenda tena unaanza pole pole.
Lakini kama vile nchini Kongo kwenye ulianza masomo yako, eske kuna vitu kicompare venye ulikuwa mnasoma kule na venye mnaona hapa gisi masomo iko, unaona kuna utofauti, na ndio inatumana labda wale wa étudiants wengi kutoka kule akifika hapa unaona kama vile kule c'est vrai masaa ya kusoma ni madogo, théorie iko mingi, pratique hakuna, na pia ile kukuwa na retard aussi ya maleçons. Eske uliona kuna challenge ambayo iko pale upande wa wanafunzi?
Nikisema kwetu Kongo ni kwamba Kongo kuko shida. Kongo kuko shida. Mie sipendaki kuongea vitu vya siasa sana na kucritiquer sana ma gouvernement. Mais kwetu Kongo kuko shida. Shida kubwa niko kwetu ni kwamba système académique ni ile yenye bababu yake ya bababa balisomaka mule ndani. Na ndo yenye sie nabo leo tunakuja kusoma. Alors kama babu yake ya baba alisoma ile kitabu, mie naye nakuja kuisoma, na leo ulimwengu uko mteknolojia. Kuko utofauti. Unapata babu yake ya baba yeye hakujua mambo mengi ya teknolojia sasa. Lakini mimi naendelea kusoma vile vyenye yeye alifanyaka. Hakuna modification ya matière na hakuna vya mupya vyenye viko vinaleta.
Wa étudiants wengi hapa hususani hapa Canada, nazungumzia ile, wengi wanapotoka kule chuo wanakuja na mambo mpya, labda anakuja na kitu kingine kipya anaanzisha mu communauté. Ba université naongea vile mtu anamaliza université kama hakukuwa alisomea ualimu ama mambo ingine kama vile uganga, lakini akitoka kule ku université anakuwa créatif, ndo anaanzisha kitu fulani chenye hakikuwa mu community. Kwa wa étudiants wetu kule nyumbani iko rare sana. Tunapenda kuendelea kufanya vile wenyewe vilishafanyika na watu wengine ama programu mpya wanatuletea. Pourquoi kule kwetu hakuna wa étudiants wengi wenye wa créatif kama hapa?
Bon, créativité ni kitu yenye mtu anakuwaga kwanza anaacquérir kwa masomo, na kuko mwingine mtu mwenye anakuwaga anaumbwa tu ni mtu mwenye anaunda vitu. Lakini hapa mtu anaandaliwa, mtu anasoma na wanakuandaa, wanakuonyesha kwamba unaweza ukaenda ukaajiri watu wengine. Unaweza ukacréer emploi kwa watu wengine. Mais kwetu sio kuko problème kwamba unapata mtu alienda kwa masomo, watu wote wanapenda serikali wapatie kazi. No, gouvernement ipani makazi. Gouvernement haiwezi weza kuremplir tout le monde akuwa anatumika mu serikali. Ni kitu yenye haiwezekani. Il faut wewe ukishaenda soma, il faut najua kwamba naenda kusoma, nikirudia nitakuwa najaribu kulimisha mashamba, nikilimisha mashamba, zile shamba zinatoa miogo ama zinatoa mchele ama mpunga sijui. Ile mpunga inaletwa inatiliwa dépôt quelque part, nafungua dépôt Uvira, nafungua dépôt Bukavu, nafungua hivi. Ile madépôts yote itapatia watu wengine maemploi. Watu wengine wanakuwa wanapokea pesa. Haiempêche ile diplôme yenye ulienda pata kule. Ama hairéduire crédibilité ama sens yako ya bumutu ama ya masomo ile diplôme.
Donc lakini kwetu unaweza kutanisha wale wengine ba étudiants biko ba créatif, lakini labda serikali zetu hazizaka support kama gisi nyinyi mnasapotiwa huku.
Ya serikali inakuwa ina faire partie mu vitu vimoya, lakini normalement unajua kama ushajua faiblesse ya kwenye unaishi, il faut ujiadapter. Masomo sio kwenda kusoma tu. Kukua intellectuel sio masomo tu, ni acte ya adaptation mu situation yenye uko nayo. Ina maana mie nikiona kwamba no, hapa ku studio kwenye tuko tunakosa kitu fulani na hiki kitu hakiwezi patikana hapa, il faut niangalie kama ile kitu fulani yenye iko pale naweza itumikisha mu besoin yenye nakosa. Ni mwile cadre. Alors gouvernement huko haina façon ya kutuencadrer, mais si wenyewe tunaweza jiencadrer, tuone comment tutaremplir ile force yenye gouvernement ingetupatia. Disons tuchukue exemple moja. Mimi ni Mubembe. Kwetu Bubembe hakuna umeme. Kama kwetu hakuna umeme, Eske tutasubiria serikali tuletee umeme kule kuforce
Sio Ubembe tu ndio hakuna umeme. Est yote Est yote.
Nachukua mfano ya kwetu, Est yetu yote ya sud yetu yote hakuna umeme. Eske tunaendelea kusubiria serikali iende branche mawaya kule ku barrage d'Inga itushushie huku chini? Abana ile kama abana kama wapendi, mimi na wewe hatuyui. Eske tutasubiria waangalie force bendera watuletee umeme pale kwetu? Kama habana uwezo, kama wako nayo hatuyui. Il faut sie venye kwetu tushikane mkono, tuangalie eske tunaweza fanya quelque chose ili Uvira kutoke umeme, ili Bukavu wapate umeme yenye haiko ya SNL inakatika kila siku, ili ile sans juu mie na wewe tukishikana, mwingine anakuya, mwingine anakuya, mie nitaikokota naifikisha sijui pale Kawizi, wewe nawe unaikokota unaingiza Mlongo, mwingine anaitoa Mlongo inaenda Kasenga, inakuwa inazunguka na mpaka siku moja unaona kote yetu yote inawaka bila gouvernement kutusoutenir. Lakini sisi tuko na ile mawazo tu ya kusema kwamba serikali ndio inafanya. Ndio, serikali ndio inaweza, serikali ndio inafanya vitu vikubwa vya nchi, lakini hatuna serikali.
Ya, nimekubaliana kwa hiyo point, nimekubaliana na wewe upande wa kwanza kuniambia kama wa étudiants wanasoma muda wa kidogo, c'est vrai. Kwetu nyumbani wa étudiants hawasomi muda wa kutosha. Pili, wengine hawafanyi mapratique. Par exemple, mtu anafanya agronomie lakini haendi fanya pratique. Hakuna industry yote namchukua anaenda fanya pratique pale ya kutosha. Mtu anafanya medicine, hakuna pratique. So utaenda uwa watu kule mahopitali.
Ndio.
So kwetu pratique iko mingi lakini théorie iko mingi lakini pratique iko kidogo, na ile ni challenge ya mkubwa sana kwa wa étudiants wa kule kwetu nyumbani, na inasababisha wengine hata hawajitumi na kusoma. Corruption iko mingi mu masomo, hususan wadada, hususan wadada, mabinti wengi hawasomi kule nyumbani kwetu.
Ndio. Mie niko na example ya mtu moya, sitasema jina, ni kule kunyumba, mwenye alimaliza licence, akafanya intervention yake mzuri, akaintervenir, akamaliza vitu yake yote ikaisha. Lakini sasa ule mtu akiwekwa hivi kumwambia intervenir sujet, peu importe kitu chochote chenye utampatia, utawaza peut-être yako endaka kwa masomo, mais iko déjà na madocuments zenye zilitoka ku ISDR. Alors ile ni mwile cadre nilisema kwamba problème ya mkubwa ni kwamba masomo yetu corruption iko ndani, surtout mkote ya badada yetu, banakuwa anajiendea tu kule tu, anayua nitakuwa na relation yangu na professeur. Sio wadada wote, sio wadada wote, tusiseme wadada, peut-être ule mwenye alimaliza vizuri anaweza akasikia makosa.
Bengine wanaenda viko na objectif ya kusoma kabisa, lakini majorité ya badada wengi hawa.
Majorité ya wadada wengi bako nakuwa na ile problème, na sio wadada tu, na hata bagarçons wengine banakuwa na ile nini ya kwenda na pesa, anapatia mwalimu pesa na anajua kama ile iko vile. Ya, tusiseme wadada wote kama jinsi nilisema mbele, tuseme wadada wote kwamba wote ndo wenye wanakuaga wanakosa kusoma vizuri, lakini kuko baadhi ya wenye wanasoma vizuri. Na pia nilikuwa nachukua mfano wa université hapo ya McGill, wa professeur wakikuwa wanatoka nchi tofauti tofauti, inapunguza ile matabia ya corruption. Sio kila université ndio iko na capacité ya kuleta wa professeur kutoka nje, ama sio kila établissement ndio iko autorisé kufanya vile, mais zile zenye ziko autorisé kufanya vile, ziko na ile autorisation, au moins wanavifanya, na au moins ule mwenye anasoma atakuwa anasoma ako na ile sense ya masomo na kuona au moins vile anafanya vitu na umuhimu.
Bon, kuna utofauti mwingine kidogo niliona, uchunguzi niliona, paske hapa kuko system, sijui hata pia kwa university yenu mnafanya hivyo, wanatumanaga wanafunzi waende wafanye madevoir, ma homework. Hata sisi tumeifanya.
Ndio.
Wanakuambia uende utuletee vitu, ufikirie vitu vitano vyenye havijawahi kuishi kwa hii ulimwengu, kisha utuletee tuitie en pratique na tuifanyie kazi.
Ndio.
Unafikiri ndio natumana hizi nchi za wazungu zinaendelea na kuwa wa étudiants wapa kukuwa wa creative sana plus que wale wa kule kwetu?
Bo, hiyo nitaonyesha tu kitu kimoja kifupi kwamba masomo ya leo sio mwalimu ndo anatumika sana. Masomo ya leo ni mwanafunzi ndo anapaswa kutumika sana, juu mwalimu yeye asome. Mwenye anasoma ni mwanafunzi. Na kama mwanafunzi ndo mwenye anasoma, yeye ndo anapaswa atumike kazi nyingi kuzidi mwalimu, ili yeye ajienrichir mbele yako napenda kujua. Na ndo maana wazungu wanaendelea. Ina maana wazungu wanagundua kwamba, waligunduaga kwamba mwanafunzi akikuwa na débrouiller kama kucomprendre na kwa kujienrichir, itasababisha yule mwanafunzi anajua vitu vya mingi na anainvente vitu vya mingi. Mwile concept ni kwamba hapa Wanafunzi wanapewa kazi na zile kazi zenye mwanafunzi anapewa kama examen, bana corriger ile examen ya mwanafunzi, mais ile travail yenye alifanya kuko mtu mwingine mwenye ataenda isoma. Baada ya mwanafunzi kupewa zile examen, kuko mtu mwingine mwenye ataenda ikalia zile travaux zote chini, anasoma vizuri, anachukua mawazo mazuri mle ndani yenye inaweza ikasaidia société kesho.
Vraiment. Lakini na hapa aussi ile mambo ya corruption kuma université na kuma masomo haiko?
Inakuwa Inakuwa siwezi sema bo.
Iko hapa.
Siwezi sema vile juu mie siaviona, lakini ni kwamba kila kwenye kuko mtu kuko pesa. Na kila kwenye kuko pesa kuko watu. Kwa hiyo inaweza ikawezekana watu wanapeana pesa.
Lakini sio kama ile corruption kule nyumbani za kwetu yenye iko karibu live.
Sio kama matabia za kwetu. Sio tabia za kwetu, na hapa watu wanasoma, masomo haiendi kupesa, ukikosa unakosa na ukipata unapata.
Kwa wewe kijana ambao étudiant ambao uko utaangalia hii video yetu, utapata nafasi ya kuangalia hii video yetu, hususan wa étudiant ambao mnaishi nyumbani huko nyumbani kwetu Afrika, zaidi Congo, Burundi, Rwanda. Rushwa ama corruption kwa masomo haikuwagi ina affecte mwalimu, inakuwa wewe mwanafunzi, cause masomo yako haitaishia mwa ile nchi yako, utaenda kwa nchi zingine. Ukijipata unaenda kwa nchi zingine na hukutumika vizuri kwa masomo, ulikuwa unategemea rushwa, unapana pesa juu upande masomo, unakuwa unajua wewe kabisa peke yako. Ndio inasababisha wanafunzi wengi kutoka kule nyumbani kwetu DRC, nyumbani kwetu Afrika, Burundi, Rwanda, wanafika hapa hawaendelei na masomo, wengine wanashindwa kuendelea na masomo. Jitahidi tufanye vizuri mashuleni kwetu, tuweke kwanza mambo ya corruption kando, kwa sababu ni wewe peke mwanafunzi unajiumiza, haumizi mwalimu, hapana. Hiyo itakurudilia mufitiri. Basi kuko changamoto ingine kwa wanafunzi ama wa étudiant wa kwetu Afrika, hususan Burundi, East Africa, Burundi, Rwanda, Congo, Afrique Centrale.
Afrique Centrale de l'Est.
Na unapata ya kwamba waétudiants wengi wanapomaliza, bon, tuzame kwanza pale nyumba kwa Congo. Waétudiants wengi wanapomaliza masomo, kama hayapata kazi ya domaine yake, hawezi fanya kazi ingine. Tofauti na waétudiants wa hapa, yeye anapokuwa bado hata kama iko ku vacances ama amemaliza masomo, kazi yote najiprésente anafanya kwanza. Pourquoi sie kule kwetu nyumbani hatukuwa na ile habitude?
Problème nikisema kule kwetu nyumbani, mara mingi naweza nikasema kwamba ni tabia zenye tunajijengea na ni tabia zenye walio wengi zililetwa na mkoloni. Kama sisi kwetu Kongo, tabia ya kujiona mimi tu nilishasoma ni tabia yenye mkoloni alituachia. Wale wa Wabelgiji wakati walikuja walikuwa wanatuambia kwamba ukishakuwa mtu mwenye umesoma haupaswi kufanana na hao wengine wenye hawajasoma. Ina maana walikuwa wanaona wale wenye hawajasoma ndio wajinga zaidi. Lakini ni tabia ya kujirudisha nyuma. Mwanafunzi ni kama jembe, haupaswi kutafuta, haupaswi kuchagua udongo. Mwanafunzi, kama uko na muda wako tu na ukipata kuko kazi yenye wako wanazoa mavi na unaweza pata pesa, zola kwanza mavi kidogo pale kwenye wengine wanazoa, pata ile pesa yenye iko itakusaidia masomo kesho. Na wakati unapomaliza masomo yako usisubirie mpaka mie vile jinsi nilienda fanya ile soins infirmier yangu, niko licencié
Niko licencié mu agronomie, mu médecine.
Oui, nasubiria tu mpaka nimalize nipate ile kazi yangu ndo. Hapana, fanya kwanza hivi zamu yenye iko hapa. Peut-être wewe ulienda fanya service social, unaanza na hii zamu, peut-être utaenda kuwa quelqu'un kule mbele.
Unaanza na security pale.
Promotion zitakuwa zinaenda zinakupata pata pale juu umesoma, batakupromouvoir kuona vile jinsi uko unatumika na mwisho unaenda fikia ile poste yenye
Ama uanze kwanza ukuwa na koropa hata pale
Unaweza kuwa unafanya kazi yoyote ile.
Na maoffres huko unajitokeza pale, una apply pale, ulianza kukoropa, unatoka unaenda unakuwa labda security, unatoka unaenda unakuwa secrétaire na unakuwa fikia ile siku, parce que baétudiants bengi ba kwetu, hiyo ni sijui kama nao umeshafanya ile observation.
Ndio.
Bengi kwetu akishamaliza tu anapata licence ama grade ama ni docteur, anapenda akitoka kule ku masomo direct afikie mu bureau.
Problème ya mkubwa nitakukata ni kwamba mie nitalaumu watu wa Bulaya. Wewe ulishalipia mtu pesa, amemaliza masomo. Tena ule ule mwenye umepatia pesa amemaliza masomo, anaikalia tena telefoni, wakubwa, grand mie niko na problème, grand mie niko tena. Wewe unaendelea kuwa unamtumia pesa na unajua kwamba alishamaliza masomo.
Masomo.
Il faut créer quelque chose ili akuwa anajilipia ile dépense yake yeye mwenyewe. Wewe unaendelea tena kuwa unamsoutenir. Anakuwa toujours anajidépendre kwako na hata toka mdépendance yako. Juu ya nini ulikubali kuwa unampatia patia? Ukishatuma mtu kwa masomo, anaenda maliza masomo yake, la umefanya kazi kubwa.
Kama ukimsaidia ni kumsaidia koma jinsi anaweza anza entreprise yake ama koma jinsi anaweza créer quelque chose yenye itampatia emploi.
Wewe unamaanisha kwamba watu wa Ulaya pia wanachangia kufanya wale ndugu zetu especially wa ba étudiants wa kule kwetu baendelee kuwa benye kuwa na mdeko. Eh?
Hiyo ndio yenye niko nasema. Unaona bundugu, sie Afrika tunakuwa na problème ya kusema kwamba ni ndugu yangu, nikikosa kumwambia kweli nikimwambia kweli itamkwaza ama itamuumiza ama ile bundugu unakuwa unaona itaisha. Mais kumtoa mtu mu problème yenye mu situation yenye iko, il faut wakati zingine unafanya décision zenye ziko ngumu. Il faut na décider kitu yenye haitakuwa vraiment compréhensible masikio ya watu wengine, ili yeye ule mwenye unafanyia vile ajirendre yako mplace ingine yenye itakuwa meilleur maisha yake ya kesho.
Vraiment. Donc tunaomba nyinyi ambao mnaishi Ulaya sasa, ukishasaidia mtu anamaliza masomo, anamaliza, anapata diplôme, anapata grade na licence, acha tena kumsupport, anakuwa déjà autonome, aende atafute kazi, ikuwe ya kukoropa, ikuwe ya kukua security, ni makazi tuko tunafanya pia huku. Unapata wa étudiants huku hawachaguli kazi.
Mie nilikuwa naenda fanya entretien ménager quelque part. Naenda fyagia ku université ya Longueuil, ya Université de Sherbrooke à Longueuil. Nilikuwa naenda fyagia pale.
Na huko unasoma?
Na nilikuwa nasoma. Na mwile wakati nilikuwa nasoma college Danson. Naenda natoka tena nilikuwa naenda kesha. Naenda pale mida ya ma 22h, napiga usiku yote pale. Natoka pale mida ya ma 8h, nafikia kwa masomo, nasoma, natoka kwa masomo, nakuya kunyumba nakuya lala. Ile ndio ilikuwa maisha yangu yenye nilifanya au moins 2 3 ans hivi.
Vraiment.
Na nilifanya tu hivi.
Ba étudiants ya kwa Afrique na benye mtaangalia video na wengine wote kwenye muko, please, ukishamaliza masomo acha kudépendre ndugu yako iko, oh, maisha iko magumu kwetu kwa Afrika hakuna makazi. No, anzisha kazi. Kuna vijana wengine wako kule wenye hawana mandugu zao kwa Ulaya, wanaishi vizuri, wanaendesha mapikipiki, wengine wanafanya kazi yote na inajiprésenter, lakini wewe juu uko na ndugu yako kwa Ulaya, no, hawezi. Ulimaliza, ulipata license, ulipata uko na grade, hawezi fanya kazi yoyote. Hapana, fanya kazi yoyote itakusaidia kesho kujipanga na kuwa na experience ya kazi na kuwa na experience pia ya ile bureau ambayo utapata. Juu ukianza kuwa kama vile security, unaenda kuwa secrétaire, utajipata unakuwa chef wa ile entreprise na maisha inaendelea. So tunashukuru sana Bwana Joseph kuja katika studio zetu za Baraza Media TV, na kama mnavyoona hizi vitu ziko hapa, pia ni mmoja wa watu ambao wanafanya hizi vitu.
Asante sana.
Ni kikundi cha vijana wa Afrika wanaozungumza Kiswahili hapa Canada ambao tumeanzisha huu mradi wa kutengeneza hizi vitu. Ukimwona ndugu Joseph yuko na hizi vitu ama mimi ama kijana mwingine, usishangae useme hizi vinatoka wapi. Ni sisi tunatengeneza hizi vitu hapa. Hii tumeitengeneza kwa nini? Kwa bendera ya Canada na iko na kidogo yake, kama unavyoona ndugu Joseph anakuonyesha hapo. Pia iko na ndogo ya mkononi. Iko na hii shanga ya mkononi unavaa kwa mkono. Jaribu kwanza kutest uone kama itafiti vizuri. Acha na mimi nijaribu kutest. Yes, kama unavyoona hii ni flag ya Quebec. Hii ni flag ya Canada ndio hii. Na hii ni flag, Bwana Joseph onyeshe pia hiyo. Hii ni bendera ya Quebec ambayo tumejaribu kutengeneza na ndogo yake ile na ndogo yake hii kwa mkono. Tuko nayo ya kuweka hapa kwa mkono. So ukitaka kupata hizi bag tupitie tu ama upigie ndugu Joseph, nipigie mimi, ama upite ndani ya studio za Baraza Media TV utapata hizi vikapu ziko hapa za wamama, na hii ni nzuri sana kwa vijana hususan bajene. Bajene ya 17 ans, 18 ans ni ya mzuri, unashika hii, unashika hata hii kwa mkono ni nzuri sana. Donc hii na hii inaendana na hii yake ya mkononi hii. Na zinapata donc hizi tatu, hii na hii na hii utazipata kwa dola 120. Donc ça $20 unapata hizo article tatu. So basi na sisi tumekopi akili za ndugu zetu wazungu. Kama mmesikia Bwana Joseph akiongea, lazima tucreate na sisi kitu fulani kama vile wa étudiant. Ndio tumeanzisha kutengeneza hizi vikapu hapa na utusupport. Ukikuwa na dola mia, mia sa $20 utapata hizi article tatu, hii saki kubwa na hii ndogo Na hii ya mkononi. So ama ukipenda kusapoti hii kazi ya vijana ambao tunayofanya, tunakuomba tuunge mkono, ututumie hata dola 500, utafurahi sana. Tupate material mingi ya kutosha, tutatengeneza hemo vingine vikapu vingi. Karibu Bwana Joseph, Na asante tena kwa muda wako kuwa na sisi.
Asante sana ndugu.
Basi tukipata hii video ishare kwa watu wengine, itasaidia sana na kusaidia kuendelea kuleta changamoto na kusaidia vijana wetu wanaoishi Canada na wanaoishi nyumbani Afrika kuendelea kung'ang'ana na shule. Masomo ni future, masomo ni kifunguo ya maisha. Tunawashukuru sana na asanteni sana. Bye.
Baraza Media TV tunakuletea habari mbalimbali za kukupasha na zenye kukuelimisha, ziwe za kimichezo na burudani. Usikose kufuatilia Baraza Media TV, sauti ya wote.